Kena jirani, kwa sababu tunakaribia kufanya maombi. Haleluya. Mahusiano. Mgeukie jirani yako, mwambie mahusiano na Mungu. Kanisa la wakati wa mwisho mmekuwa mnaamini sana kuombewa. Ni jambo zuri, lakini nimesoma sana Biblia. Hakuna mahali popote ambapo Biblia inasema watu wategemee kuombewa. Ameweka mambo mawili: ombeni, mtapewa; tafuteni, bisheni, mtafunguliwa. Jambo la tatu, hasemi ombeweni. Lakini leo dunia hii ukiwaambia jambo lingine ambalo halihusiani na kuombewa, watu hawaelewi, wanataka waombewe. Wewe unatulia tu namna hii kwenye kiti, nabii anakuombea, alafu akiomba vizuri unaitikia mm, mm, mm. Lakini wewe mwenyewe huwezi kuomba. Hapana, anataka muombe wenyewe. Mkishaomba, akisikia maombi yenu awaambie sasa, nimesikia maombi yenu, nendeni kwa nabii mchukue majibu. Huu ukumbi ni kituo, kwa namna nyingine ni kituo cha majibu, sio cha maombi. Ni kituo cha nini? Cha majibu. Yaani wewe umeomba, Mungu amesikia kilio chako, sasa unakuja kwa nabii, nabii anakupa unachoomba. Sawa mama yangu, umeelewa? Unaomba nyumbani, unaomba moyoni. Hata nikiwa hapa mimi nahubiri, wewe omba, mwambie Mungu nikumbuke, lakini usikae nisubiri nije mimi nikuombee. Mimi huwa namuomba Mungu nipe majibu ya hawa watu, alafu Mungu ananiletea kwamba nani anastahili kujibiwa, nani anastahili kujibiwa ambaye amekwisha kuomba. Lakini tatizo ni kwamba watu wengi hamtaki kuomba, hamtaki kuwa wa kiroho, mnategemea kuombewa. Mtahangaika sana watoto wa Mungu, na mtaona mfanikiwe. Nataka kanisa la Tanzania tukue, tufike mahali tuwe na uwezo wa kuongea na Mungu kama Kornelio aliongea na Mungu. Mungu akamwambia Kornelio, nimesikia kuomba kwako, nenda kwa Petro mtumishi wangu, nimeweka majibu ndani yake kwa ajili yako. Naona jambo hilo, ameomba, Mungu amesikia, sasa amemjibu Petro ili Petro amletee majibu Kornelio. Mungu anataka wewe uwe mtoto wake, uwe na mahusiano naye, sio uishi kwa mahusiano ya mtu mwingine na Mungu wako. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima muwe watu wa maombi. Zinapotangazwa semina kama hizi, unakuwa wa kwanza kuwepo. Huji kuombewa, lakini unasema okay, nita niende kae mbele za Bwana, nijifunze kwa Mungu, nisikie Mungu anasema nini juu ya maisha yangu, nione Mungu anasema nini juu ya maombi yangu. Utakuta maarifa yako yanaongezeka, uwezo unaongezeka, mambo ya kuombea yatakuwa machache. Lakini sasa hivi kila kitu mnaombea. Unaombea usingizi, unaombea utembee vizuri barabarani, ha? Yaani unaombea kila kitu. Bwana bariki kila kitu, bariki na sahani zilizoko kwenye kabati Bwana, bariki na kabati langu, bariki na miguu yangu, ziangalie kucha Bwana. Ala, kila kitu mnaomba. Ukishapokea knowledge, ufahamu wa kiungu, ya kuombea yanakuwa machache na muhimu. Mengi unatatua mwenyewe kwa upako wa kiungu. Una uwezo wa kiungu. Kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 4. No, wa 6 anasema mimi nimesema ndinyi miungu. Ninyi ni miungu.
Jesus Lord. Ni miungu. Miungu maana yake nini? Ngoja, nikuonyeshe. Huyu dada nimefurahi kumuona. Njoo. Leo umependeza sana. Hongera sana. Okay. Na nahisi nakukumbuka. Unaitwa nani?
Naitwa Semeni.
Nani?
Semeni.
Semeni. Aha. Semeni, unatokea wapi?
Nimetokea Chalinze.
Unakumbuka tukio gani kubwa mwezi uliopita Mungu alikufanyia?
Mwanangu alikuwa ongei.
Akaweza kuongea. Ngoja nikuonyeshe sasa alivyoongea. Njoo. Bahati nzuri umevaa nguo zile zile. Kimbia tuone, nijue umepona au bado bubu. Kimbia kule, kimbia. Yule pale. Unaitwa nani? Ha?
Afsa.
Ha?
Afsa.
Huyu alikuwa bubu. Mama yake alilia kiasi karibu anazilai hapo. Nashukuru umewaleta Waislamu wenzako wachache. Mungu umemleta mama yako atembee.
Mama rafiki yangu na mimi mama yangu.
Amepoza.
Yaani hana uwezo wa kutembea lakini miguu ina uwezo wa kuinua lakini hawezi kutembea.
Tatizo ni kiunoni au
Hapo bado sijajua kwa sababu watoto wake wale pale wapo.
yuko pale? Aha. Baada ya kusikia huyu mtoto ameongea, mmeamini Yesu atawasaidia. Mama yenu atatembea. Kwa hiyo nionyeshe ilivyokuwa. Huyu mtoto mimi nilipoambiwa ni bubu, nakumbuka nilisimama hapa. Hapa ndio ulipoongelea hapa. Nilipomwona na mama yake anasema mwanaye hasemi, hawezi kuongea. Sikusema Baba Mungu uliye juu mbinguni. Sikusema. Kwa nini sikuomba? Kwa sababu niliona amenipa tayari uwezo wa kufanya hii kazi. Nilichofanya, nilimshika hivi, nikasema wewe pepo uliyemfanya huyu mtoto awe bubu, mwachie. Nilipomwachia nilimwambia sema amina, akasema amina. Ilikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi. Uliniambia umetoroka nyumbani kwenu. Uliporudi na mtoto anasema, walikuuliza umetoka wapi?
Hapana, sikutoroka kwangu, huyu anaishi kwa babu yake Bagamoyo.
Kwenye ushuhuda siku ile ulisema hata babu yake sijamwambia, nijua watanikataza.
Sikumwambia, nilimtuma tu mjomba wake amlete mtoto kwangu, kuna sehemu nataka nimpeleke. Sikumwambia kama naelekea sehemu gani.
Baada ya kurudi umetoa siri?
Nimeongea yeye.
Wamesemaje?
Amenyamaza, amesema si anaweza kuongea, nikamwambia yeye. Na leo nilivyokuja hapa nimeongea na mjomba wake, wameniuliza uko Morogoro, nikamwambia yeye nimempeleka tena Hafsa. Anataka aende akamuone tena Joshua.
Hongera sana. Kwa hiyo issue haikuwa kumkataa Yesu. Issue ilikuwa je, huyo Yesu anaweza? Si ndio? Sasa nataka nikupe tafsiri. Sikuomba, lakini nilitamka. Kwa nini? Kuna uwezo ambao Mungu aliweka ndani yangu. Kanisa, tukiacha kujitambua kwamba sisi ni akina nani, tutaonewa. Biblia inasema ninyi ni miungu, muna nguvu za Mungu, mnaweza kutatua matatizo mengi sana kwenye maisha yenu ambayo leo mnaona magumu. Kwa mfano, wachawi wanakuloga, linahitaji kuombewa hilo? Ha? Hilo halihitaji kuombewa, linahitaji mahusiano yako na Mungu. Ukishakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, wewe unakuwa moto. Sasa ninyi hamui na Mungu, wachawi wanakuloga, wanakuloga mpaka na wewe unakuwa mchawi. Ndio maana wewe unaitwa mchawi. Mpaka unabadilika, unakuwa na sura ya kichawi, kwa sababu huna nguvu za Mungu. Nataka mjue kwamba ninyi ni miungu. Hebu mwambie jirani yako, sisi ni miungu, tuna nguvu za Mungu. Ya, unapokuwa na mahusiano na Mungu Huwezi kuogopa chochote. Kwa nabii unakuja unapokuja kwa nabii uje kupokea majibu ya maombi yako. Usisubiri tu kuja hapa ndo nianze mwanzo kukuombea. Hapana. Ishini maisha ya kumtegemea Bwana, ishini maisha ya ibada mnakoishi. Tegemeeni Bwana, utauona mkono wa Bwana. Mkono wa Mungu ni hodari, huwa hauwezi kurudi mpaka umeokoa. Tunaelewana vyema? Wangapi wanataka kupokea upako wa kiungu? Ninyi ni miungu, mna nguvu za Mungu. Sawa. Mna nguvu za Mungu, kuna uwezo ndani yenu watakatifu wa Mungu ambao hauhitaji sana kuombewa, unahitaji mahusiano. Unapoishi na Mungu unakuwa na mawazo ya kimungu, akili za kimungu, uwepo wa kiungu uko na wewe namna hiyo. Biashara zako, mashamba yako, mifugo yako inakuwa protected. Mungu analinda kwa sababu ya wewe. Hakulindi wewe kwa ajili ya mifugo, analinda mifugo kwa ajili yako. Kwa hiyo jinsi ulivyo wewe ndivyo mambo yako yanavyokwenda. Mjiamini, muwe na imani kwamba mko salama. Lakini ule mtindo wa kuamini, kuwaogopa washirikina kiasi hicho, haleluya, kwamba kila kitu ni wachawi, kila kitu ni wachawi, kazini wachawi, nyumbani wachawi. Yaani mmewapa heshima wachawi kuliko Mungu mwenyewe. Ninyi ni mabalozi wa Kristo. Mna nguvu za Mungu. Mahali mlipo lazima giza